Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama D, Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na WIJUKUU zake Taiya pamoja na Taraji. Wanawapenda mno hawa watoto. Walikuwa hapa wakisikiliza ngoma ya Boss Tajiri, ngoma ya Tajiri ya kwake Lava Lava, ngoma fulani hivi kali kweli kweli.
Halo. Kwanza
Unasikia hiyo ngoma hiyo?
unaga mamluki,
Anasema kwamba tajiri hauna, tajiri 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 tajiri, njoo tunulie pombe tajiri, wewe una maajabu kweli kweli.
tuagize pombe nyama
Anasema usipokuwepo hatuli pombe na nyama.
jama.
Anasema tajiri tajiri tajiri, huna baya wewe tajiri. Sasa kuna kijivideo ambacho kaweza kukiposti, alafu Mama Dangote tu akaja akasema kwamba kama tumetisha vile aji, akamtagi Taiya kwamba kama tumetisha vile aji, aji ndo aga Taraji huyo, akamtagi pale Taiya. Unaona bwana, ESMA akaja hapa akaweka comment na kusema kwamba da, mnalinga wenyewe mpaka nimewaonea wivu. Mama Dangote akaja akaweka emoji za kucheka tu. ESMA akaja akasema kwenye kumwaga noti ndo tufanye wote na kimbia nazo. Mama Dangote akaja akasema we, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba ESMA unaenda kukipa kibenteni chako sio? Kwamba unakimbia nazo hizo noti unaenda kukipa kibenteni chako sio? Huyu mwingine pia akaja akasema dada T kawafunika wote Taraji. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kaa watafanya na kwamba watafanya na ulipotea na makonde muda mrefu kweli kweli. Anasema kwamba hutaki hata ushauri. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani jamani, nilivyo na shida natamani unipe hata kalaki moja tu Mama Dangote, nitashukuru sana. So huyu hapa anasema kwamba ana shida kweli kweli zinamwandama. Mama Dangote akimfanyia mpango akampa hata kanoti kamoja atapendeza sana. Huyu akaja akasema mwacheni mwenzenu jamani. Lava Lava akaja akasema kwamba mama ana WIJUKUU zake, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. PETMAN wa kuacha akaja akaweka emoji ya kucheka sana. Yeye akaja akasema kaka, mtoto wetu amekuwa kibonge sana. Huyu akaja akasema kwamba ulitaka akonde. Anasema kwamba ili mseme anateswa, hapewi chakula. Binadamu acheni hizo, mwacheni mtoto jamani anenepe. Huyu akaja akasema kwani mimi nimesema kwa ubaya jamani? Akasema kwamba utajua mwenyewe bwana. Yeye akaja akasema basi punguza makasiriko ndugu yangu. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe nimefurahi. Watoto ni kitu muhimu sana katika maisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba Taiya ana mwili mzuri sana, Mwenyezi Mungu amsaidie asinenepe. Huyu akaja akasema sana yani, na kasura kake ni kazuri pia. Huyu akaja akasema asinenepe kama mdogo wake, si ndivyo? Kwa sababu kwamba hata huyu atapungua tu, ni mwili wa utoto. Kwa sababu kwamba huwezi kunenepa ukawa mbaya. Mtafute mdada anaitwa Tahia John Insta. Anasema kwamba ni anti yake Taiya. Huyu akaja akasema na kinenepa apungue vizuri. Okay. Mwingine pia akaja akasema ina maana sisi watu baki ndio tunao comment, ndio tunaona comment ya ESMA na PETMAN. Anasema lakini wao kila mmoja haoni ya mwenzake. Kwamba bwana mashabiki ndo wanaona comment ya ESMA pamoja na PETMAN. Lakini wao kila mmoja haoni ya mwenzake. Akaja akasema kwamba umbea huo. Kwani jamani Tai, ngoja nione hapa. Kama PETMAN wa kuache hajamfollow ESMA. Acha nione hapa ESMA wamesha blokiana hawa. Aise, poleni sana jamani. ESMA pia ngoja nione kama labda kamfollow PETMAN wa kuache. PETMAN wa kuache, PETMAN wa kuache, PETMAN. PETMAN. Na yeye pia hajamfollow. Kwa hiyo ndio maana huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo sisi wa Mbeya ndo tunaona comment ya PETMAN, lakini wao ESMA pamoja na PETMAN hawaoni comment zao. Haya. Huyu akaja akasema umbea huo, sasa kwamba wamesha blokiana au ya. Sasa kwamba ushauri wa bure, anasema mamangu mrudie Mola wako. Anasema sio rafiki hata kidogo. Muda sio rafiki hata kidogo.
Anasema kwamba utamwambia nini Mola wako? Tubu. Anasema kwamba maana umri wako umeshaenda. Fanya toba, utaenda kutubu kablini mama yangu. Anasema hivyo dunia sio kitu mama. Anasema kwamba wameenda watu chini, rudi kwa Mola wako. Mungu anapokea toba ila iwe ya ukweli. Unaona bwana, Mungu anapokea toba lakini iwe ya ukweli. Huyu hapa anasema kwamba namisi bibi yangu na mimi akoi kimoja kulia. Huyu akaja akasema kwamba kwani kamkosea nini Muumba mpaka unampa ushauri huo? Huyu akaja akasema kuzaa ni raha jamani, ila tulio waumba kwamba ila tulio waumba wacha tuumize. Sijui maana gani huyu. Mwingine pia akaja akasema enjoy the moment mama. Huyu akaja akasema pia kwamba bibi na wajukuu zake, unavyopenda wajukuu zako aisee napenda sana. Kwa sababu kwamba anapenda wajukuu na ESMA, kwamba anapenda wajukuu wa ESMA tu wa Diamond Platnumz anawabagua. Mama mbaya sana huyu. Yeye akaja akasema I just love the way this family is always happy. Mwingine pia akaja akasema vile una mwili mzuri utaona mpaka vitukuu vyako kwa tahia. Mwingine pia akaja akasema idea mwili hauhusiani na umri wa kuishi. Ikifika kadari imefika, no question. Anasema kwamba tunaondoka, uwe mwembamba uwe mnene. Anasema hicho sio kigezo. Huyu akaja akasema kwamba hii ndiyo maana halisi ya bibi. Mungu akupe maisha marefu uje uone watoto wako, uje uone watoto wa Aji. Huyu akaja akasema kuna bibi Mama Dangote anacheza ama piano na wajukuu zake, alafu kuna bibi yangu mimi nikienda Kilwa unaonesha kisima uchote maji na kichaka cha kukatia kuni. Anasema Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Huyu akaja akasema wa kumsema bibi yangu wewe mie mwenyewe nipo hivyo hivyo. Huyu akaja akasema wewe naye hadi huku upo umenibamba ise, umemsema kabisa shogako. We Amina anakwambia usinitanie mimi. Anasema kwamba mdomo jeuli. Do, sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba mama anapenda sana vijukuu zake hadi raha, anasema mmeweza mpaka mmeweza tena.